Piga ngoma unaenda kule.
Naona kombe kabisa linadondoka la shirikisho hapa ndani ya Tanzania. Mama Samia atalipokea kombe hili kupitia Simba Sports.
Ni kitu gani ambacho unadhani watani walikosea kwenye mechi ya jana?
Mechi ya jana mimi nilijua kabisa mtani, mimi Mtanzania. Kwa mimi nilikuwa na support Yanga kutokana na Tanzania utachi, lakini wana maneno ya kuudhi, wana maneno machafu. Ilikuwa ni shughuli yao wenyewe, wameshindwa wenyewe kutoboa katika mashindano haya, ila kwa mashindano haya niliyoyaona, yani wachezaji walikuwa wanaamua wenyewe matokeo. Nadhani Yanga wameshindwa kutokana na wale FCaja walikuwa kwenye wanacheza umakini sana, wapo umakini sana katika pichi. Maneno mengi ya mfumo mzuri na walitulia wakawasoma wachezaji wa Yanga. Yanga walikuwa wanacheza kwa kushambulia, lakini wao jamaa walikuja kwa tekniki ya kupata pointi moja, na nashukuru Mwenyezi Mungu wamepata alama moja, wameshafaulu kwa alama 9-8. Asante.
Mambo vipi mwamba?
Kama kawaida.
Inakuwaje? Kipi kimekupeleka mpaka ukasema mimi najichola naonyesha kwamba nguvu moja Simba?
Hii ndio kawaida yangu yani. Kama wewe mwandishi wa siku zote unaiangalia Simba Sports ikiwa na perform kama Dar es Salaam, ndio kawaida yangu. Yaani Simba Sports haina baya. Kwenye mashindano ya kimataifa ndani ya nchi haina baya. Usajili wa wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye timu zingine, makocha wao walikuwa wenyewe. Sisi Chama tulikuwa nayo kwenye ubora, tumesha robo finali. Leo hii Chama wasaidie kuja robo finali, kitu ambacho cha uongo kabisa. Prince Dube iko Azam msimu karibia minne mitano, hawajawahi kupata kombe la shirikisho. Mabingwa. Unaelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo vinawakosti wao. Unaelewa? Wasajili kwa siasa. Mpira hutaki siasa. Sajili wachezaji wenye uwezo, wenye nguvu wa kuweza kupambana na klabu yako. Tumejaza mashabiki na wapenzi wa mpira katika uwanja wa Mwembe Yanga. Ni kwa mara ya kwanza tunatengeneza sherehe katika uwanja wa Mwembe Yanga. Yaani kama una sherehe yako, una furaha yako, njoo hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kuja kupata burudani. Simba kazi yetu ni kutoa burudani. Tumefika robo finali na tumeonyesha nini maana ya Simba, nini maana ya ukubwa, nini maana ya uwezo. Sisi ingekuwa pale tunahitaji alama moja au tunahitaji alama tatu, ni lazima tungeipata. Kwa jasho. Wana kitu cha kujifunza katika uwanja wa Mkapa ambacho kushinda uwanja wa nyumbani na kutumia advantage.
Na ni kitu gani?
Mwalimu aliyekuwa bora huwezi kuzuia, ni uwanja wa nyumbani. Huwezi kuweka masteka wengi kuhangaika nani afunge. Unapanga kikosi chako kilichokuwa bora cha kuweza kupa matokeo. Sisi tulikuwa tunaamini uwanja wa ugenini tunaenda kuchukua alama hii moja, tunakuja kufika robo finali, tunakuja kufanya vibe. Lakini nawashukuru CAF kuweza kutupa sherehe kuangalia wasanii live tukiwa tunasherehekea wote. Aliyekuwa na pesa, aliyekuwa hana pesa, leo anaiangalia Simba live na wana Simba wenzake bila kiingilio chochote.
Kwa hiyo mmeenjoy leo kuangalia.
Yaani tuna furaha sana kwa sababu CAF wametupiga faini, mashabiki tunalipa. CAF wametupiga faini, sisi tuko Mwembe Yanga, hatuna kesi yoyote, lakini wao wamecheza kwa Mkapa, mashabiki wanao, uwanja wanao, mwisho wa siku wametoka.
Sisi tunaamini Simba Sports Club ni klabu kubwa nambari moja Tanzania, Afrika Mashariki. Hiyo tumepita sisi. Mazembe kwenda, Vita kwenda, Simba Sports Club ndio Afrika Mashariki.
Mashabiki wa Simba Sports kwa namna yake wakiendelea kuchagiza.
Simba tupeleke